Hivi masuala yako utaacha mpaka lini?
Kwani nimekushtua?
Ah, sana.
Pole.
Okay, sawa. Ah. Mbona umeniweka hivyo?
Nilikuwa natafuta namna ya kumkwepa bibi.
Ah. Kwa bibi alikuwa nyumbani pale. Sasa sikia mama na mama. Mimi nimekuita hapa una jambo nataka nikueleze. Mimi nimekaa hapa nimefikiria kwamba mimi maisha hapa kijijini hapa mimi siyawezi. Kwa hiyo mimi naona nataka niondoke niende nielekee mjini.
He, unaenda mjini na mimi nabaki na nani sasa?
Mbona napenda kudakia maneno? Sijamaliza kuongea, wewe umeshaongea. Hmm? Alokuambia mimi nakuacha nani? Eti. Sikia. Lengo langu mimi kuita hapa ni kwamba nataka nitoroke na wewe tuelekee mjini. Vipi hapo?
Yaani mimi sio kutoroka tu, nipo tayari. Yaani nipo tayari hata sasa hivi, maana maisha hapa kijijini yameshanishinda. Nataka niende mjini. Mjomba kaja na mke wake hapa wanapendeza, na mimi nataka niende huko mjini pendeze kama wao. Si utanunulia nguo, si unaona nguo zenyewe tunavyovaa kijijini zilivyo. Mimi nataka niwe navaa vizuri napendeza.
Hmm? Na ile nikifika kule kakipini haka tunabadilisha. Hmm?
Nataka niende huko maana mjini nasikia kuzuri, kuna magorofa, yani tafurahi sana. Yaani haina haja hata kunitorosha. We niambie lini, saa ngapi, najiandaa namtoroka bibi tunaondoka.
Mm. Kwa na karanga zangu namaliza kuvuna. Nikivuna karanga tu nadhani ni wiki ijayo. Kishauza tu sisi tunaondoka.
Yaani kati ya siku umeniita ukaniambia habari njema, basi ni leo.
Kweli?
Naisubiri kwa hamu hiyo siku.
Kweli?
Mm.
Kwa muda wote, siku yote upo tayari.
Yaani naambia mimi nilivyochoka kuvaa hizi nguo za hivi, nataka nipendeze kama wa mjini. Sitaki kabisa, nishachoka na haya maisha huko.
Hivi unadanganya danganya mtoto wa watu, si ndio? Eti unamwambia umpeleke mjini. Sikia nikwambie. Hivi wewe kijana, ungelikuwa wewe ndio mzazi, unamkuta mwanao amesimamishwa maeneo ya vichakani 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 na bwana fulani limtoroshe ili limpeleke mjini, ungejisikiaje? Hebu toka! Toka! Pumbavu wewe!
Hivi wewe mzee Kivuli unanitaka nini kwenye maisha yangu kunifatafata? Kuna nini kwenye maisha yangu?
Binti, nina mamlaka ya kukufuatilia.
Una mamlaka kama nani? Mimi nikitaka kutoroshwa humu niende mjini, wewe inakuhusu nini?
Binti, unaweza ukamjibu hivyo hata baba yako?
Baba yangu alishafariki kitambo sana. Tena naomba tusizungumzie kuhusiana na hilo swala la wazazi wangu.
Aha. Hivyo ndivyo unavyodanganywa, si ndio? Sasa basi naomba nikwambie, baba yako yuko hai. Baba yako yuko hai na yuko ndani ya kijiji hiki. Ukitaka uhakikishe, hebu nenda kamuulize bibi yako. Fika kwa bibi yako, nenda kamuulize. Umenielewa? Haya. Kwa heri.
Vipi mjukuu wangu, mbona unahema sana? Kulikoni?
Hivi bibi, kweli bibi?
Kweli nini? Kuna nini?
Yaani siamini. Bibi, kweli wewe bibi, kweli.
Umekuwaje? Hivi kuna nini mjukuu wangu? Hebu niambie kuna nini? Hebu tulia kwanza unieleze nini shida? Umekuwaje?
Bibi, bibi wewe kunificha siri kiasi hiki kweli bibi?
Mjukuu wangu, hebu shusha hasira, acha usilie. Usilie, naomba uniambie. Hebu tuliza hasira unieleze. Niambie, usilie. Shida nini? Umepatwa na nini?
Bibi,
Acha basi kulia mjukuu wangu.
naomba uniambie leo ukweli.
Ukweli gani?
Bibi, nataka ukweli, ile ukweli kabisa kutoka moyoni kwako.
Naomba usilie sasa. Haya, niambie nini? Ukweli gani unaohitaji kutoka kwangu?
Bibi, naomba kujua bibi. Kuna kitu umewahi kuniambia zamani, ila leo nataka uniambie ukweli wote bibi.
Su nyamaze sasa. Nyamaza bibi, nyamaza. Tulia sasa uniambie. Hebu tulia, acha kulia. Maana unavyolia hivyo huwezi ukaongea vizuri. Hebu nyamaza unieleze. Hakuna kitakachoharibika.
Sawa bibi.
Tulia. Tulia sasa, tulia ili unieleze.
Bibi, swali langu ni hili.
Ni moja.
Leo nataka nijue baba yangu mimi ni nani?
Kangala, baba yako kweli yupo. Sikiliza nikwambie, tulia sasa, usilie. Najua unalia maki huelewi, ila ukielewa sidhani kama utalia. Babako kweli yupo, lakini
Bibi, sitaki siri aina yoyote leo. Naomba mniambie ukweli wote, maana ni muda mrefu sana umekuwa ukinidanganya. Leo nataka uweke kila kitu wazi.
sikiliza bibi, nikwambie, hebu shusha pumzi kwanza, utulie. Nitakwambia yote kabisa, hakuna ambacho kitabaki hata hiki kuhusu baba yako, na nitakueleza yote. Naomba utulie kwanza, sawa? Nitakwambia, sitakuficha. Hebu twende ndani kwanza. Yaani haina shida, nitakueleza yote kabisa bibi yangu, usilie tena eti. Usilie. Twende sasa.
Bibi Kankala, karibu tupo.
Hamna haja ya karibu yako. Naona sasa umefurahi. Umefurahia kabisa kunivurugia familia yangu. Naona hatima yako umetimiza. Unacheka, unacheka nini? Unacheka kitu gani?
Bi Kankala, hivi siri hii itajificha mpaka lini? Au mjukuu wako hukupenda atambue kwamba mimi ndiye babake?
Yatosha. Usije ukanikumbusha machungu juu ya kifo cha mwanangu. Ulioyafanya katika familia yangu yananitosha. Sasa umefika mwisho. Wewe unajifanya ni mwamba na mimi ni mwamba vile vile kama ulivyo wewe. Sasa tutaona wewe na mimi ni nani zaidi.
Umechanganyikiwa wewe. Ochanganyikira kwa nkikuru. Uli akupapasha kumatako kansobe. Yukutala malambi. Tena.
Haya. Mimi naona mama, vimekuwa ni vikao vya ghafla ghafla sana. Sijajua kikao hichi kinahusu nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba utuambie ni nini dhumuni la kikao hiki.
Kweli mwanangu, nimewaita hapa katika kikao cha ghafla, make kuna siri iliyojificha ambayo hamuielewi, ila nahitaji leo muielewe. Na hiyo siri iliyojificha ni kuhusu kifo cha dada yako.
Ha?
Mwanangu, dada yako nafahamu alikufa kwa ajali ya pikipiki.
Kumbe
Si hivyo, dada yako alijiua baada ya kugundua mtoto aliye naye ni wa Mzee Kivuli.
Kwa bibi unataka kusema
Baba yako ni Mzee Kivuli.
Anko,
Sasa anaenda wapi?
mama, unaona? Unaona madhara ya kuficha siri? Kwa nini umekuwa msiri kiasi hicho mamangu? Mama, wewe una roho mbaya.
Mwanangu, sina roho mbaya unavyofikiria. Mzee Kivuli ni mtu hatari, na wala sikuhitaji huyu mtoto ajue kwamba baba yake ndo Mzee Kivuli. Na haya yote yeye mwenyewe Mzee Kivuli ndo ameyaleta.
Mama, wewe una roho mbaya sana. Huwezi kuficha siri kubwa kiasi hiki. Leo ndo unatuambia ukweli. Umetengeneza au umeharibu?
Mwanangu, sina roho mbaya kama unavyofikiria.
Mama, wewe ni muuaji. Wewe ni muuaji.
Sasa unaenda wapi?
Unafikiria huyu mjomba kaelekea wapi na kwenda kumtafuta huko?
Twende tuwafuate, tumtafute. Hatuwezi kujua alikokwenda.
Nadhani umeshajua kwamba mimi ndiye baba yako, si ndio? Ah, na ni kweli mimi ndiye baba yako, na ningependa ulitambue hili kusudi na wewe uwe na furaha. Unapokuwa na wazazi katika dunia hii, basi unajisikia. Najua kuwa siku ya leo umejisikia amani sana kwa kutambua kwamba tayari umeshakuwa na mzazi wako ambaye ni baba yako. Pole sana
Niache. Unaweza kuwa na binti kama mimi na ukama huwezi kuwa baba yangu. Laiti ningejua ni baba yangu. Nilitamani sana muda mrefu kuijua hii siri, lakini najuta kuwa mwanao. Baada ya shida zote zilizosababisha hapa kijijini, mambo yote uliokuwa unafanya hapa, afu leo nakuja kujua mimi ni binti yako. Sikubali. Sikubali, wewe sio baba yangu.
binti yangu. Sikiliza nikwambie, nakupenda sana binti yangu, nakupenda sana. Siku zote nilikuwa bega bega mimi na wewe, nilikuwa nakulinda kwa lolote, kwa mambo yote, bila wewe kujua kwamba nilikuwa nakulinda kutoka utotoni mwako hadi umekuwa saizi hii. Mimi nilikuwa nakulinda, nakupenda sana, sikuhitaji upate madhara ya aina yoyote, nilikuwa nyuma yako. Binti, naomba nisamehe, nisamehe sana mtoto wangu. Kweli unaumia, unaumia. Hata kama angelikuwa ni nani angeumia. Ingelikuwa ni kubadilishana, basi wewe ukawa ni baba, mimi ni mtoto, hata mimi pia ningeumia. Nisamehe sana mamangu, nisamehe mtoto wangu, naomba nisamehe, nisamehe binti.
Naomba uishie hapo hapo kuliko mimi kuwa binti yako. Ni heri nikamfuata mama yangu.
Mtoto wangu, sikiliza nikwambie. Acha, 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 acha. Sikiliza binti, nisamehe mtoto wangu, nisamehe, nisamehe mtoto wangu, nakupenda, nakupenda mtoto wangu, naomba unisamehe, niko chini ya miguu yako.
Hapana, hapana, bora nijiue. Bora nijiue yaishe. Hapana, ni bora
Mjomba,
Nisamehe,
nikajiua.
mjomba.
nisamehe mtoto wangu,
Mjomba
Nimechoka.
mtoto wangu nisamehe.
usifanye hivyo.
Anko, anko acha, anko usifanye hivyo anko.
Mjomba usifanye hivyo.
Baby, acha kabisa, acha kabisa, acha, usije
Jamani,
Anko acha, usifanye hivyo anko,
ukafanya hivyo.
nisamehe mtoto wangu,
acha.
Acha.
Mjomba, anko
Hapana, ni bora nisingeujua ukweli.
Mtoto wangu, acha.
Anko, anko nisikilize anko.
sikilize, najua mjomba, najua
nisamehe mtoto wangu,
Acha.
ukweli unauma. Tafadhali anko,
nisamehe, niko chini ya miguu
Acha.
usifanye hivyo.
yako,
Mama mnyang'anye, mama mnyang'anye
Acha kabisa, acha.
niko chini ya miguu yako, nisamehe,
kisu, mama mnyang'anye, mnyang'anye.
Acha.
Hapana,
Acha.
Acha usifanye hivyo
nimechoka,
Mjomba
anko.
nimechoka.
Acha, usifanye hivyo.
mjomba.
Uncle. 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 Uncle.
Kangara. Kangara mjukuu wangu.
Anko, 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 anko,
Kangara mjukuu wangu, umeniacha kweli.
anko, anko, basi nisikilize tu anko, hata kidogo anko.
Kweli unaenda.
Anko.
Umeniacha. Haya yote umesababisha wewe. Bila wewe yasingetokea. Mwanangu mimi ulisababisha wewe. Hadi mjukuu wangu umesababisha wewe. Bila wewe haya yote yasingetokea.